Manzi wa Kibera na akasema si mgonjwa, anadanganya.
Najua watu wengi wanasema hivyo, unajua kwamba watu wanamjua kwa kufanya hizo ma skit skit, but inayo ni ya ukweli.
Hii ni ya ukweli kabisa.
Ni ya ukweli juu ni vile kumanage pesa ilikuwa ngumu kidogo. Na pia unapata alikuwa ameachia shule class 3, sasa alikuwa anataka aongeze, anataka rudi shule but angeweza juu kuna wakati pia aliniaibisha kwa mtoto wa jirani. Nakumbuka kuna mtoto wa jirani alikuwa amekuja asaidie kufanya hizi homework, ajue mambo ya CBC lazima ufanyishwe vitu. Sasa mtoto wa jirani kwenye homework yake alikuwa ameulizwa, alikuwa ameambiwa andike ni nchi gani iko kando ya America, which is the next country, which is the country next to USA. Nikaona hapo Manzi wa Kibera mama mwambie aandike USB. Sasa nikaona nikaanza kuona
Bado anawekewa nini juice kwa thermos na soda.
najua sasa huyu jamaa hajabadilika bado juu alikuwa na kaswende. Sasa najua pia kaswende ukiwa nayo
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida. So naambia kama ni mara kwanza kufika kwa Johncena Silver, make sure you subscribe. Bado 1.6, 1.5 tufike 50K subscribers. So mazee, usisahau kusubscribe. Na kando yangu mnaona niko na mgeni. Si mgeni kwenu, lakini ni mgeni tu kwa channel yangu na ni mara kwanza kuonekana kwa YouTube yangu. So mnamjua, acha apige introduction peke yake tuweze kujua ye ni nani kama mjui. Mambo vipi bro?
fresh sana. Uko vipi bana?
Uko good kabisa?
Niko fiti.
Mara kitambo sana kukuona bro.
Ni kitambo nikuacha mara ya mwisho ulikuanga mwizi wa kimabavu, ulikuwa unaiba pale sehemu za Kariobangi, ulikuwa unaiba magari, lakini ona siku hizi ni kama umeokoka.
Nilikuwa mwizi hatari eh. Nilikuwa naekewa juice kwa nini? Kwa thermos.
Iko sawa. ObidanDela hapa, tuko na mzee hapa John Silver.
Uko good?
Jamaa ametoka mbali sana huyo.
Mbali sana. Wewe ndio unajua penye nimetoka.
Sana sana huyo jamaa ukimwona kwa hapa hadi kuna kamera ametoka mbali sana. Huyu ni mtu ambaye amesaidiwa sana na kanisa. Kanisa imemsaidia sana.
Kanisa imenichangia sana.
Na mahindi za chief amekula sana.
Unajoma. Sasa mkimwona huyu ndio ex wa Manzi wa Kibra. Ama si ex bado?
Karibu ikue.
Karibu ikue bado. Na niliona umeenda na pesa mingi sana huko hospitali.
Bado. Nilikuwa nimeenda kumtembelea pale hospitali. Hakuwa na feel fit recently, alikuwa na ugonjwa inaitwa pepo punda.
Vizuri.
Sasa alipatikana ako na pepo punda. Sasa pepo punda vile ilimshika akapelekwa pale hospitali, na alikuwa pale hospitali ni mambo mengi ilikuwa imemfanyikia hapo sana, na akakimbizwa juu unajua shida ilianza, ugonjwa wake naweza sema ilianza wakati tuko tukiishi na yeye. Baada ya harusi alimezanga pete. Sasa vile alimeza pete akakimbizwa hospitali. Alipokimbizwa hospitali hapo ndo wakati daktari alifanya postmortem wakapata ako na ringworms. Sasa hiyo ringworms ikakuwa zikimsumbua. Kutoka hapo pia niko nimeelezea watu alikuwa na shida, alikuwa analamba ukuta sana kwa nyumba. Sio kulamba ukuta.
Ya kubeza pete sio?
I think kutoka hapa akaanza kulamba ukuta, after kulamba lamba ukuta sasa hiyo alikula matofali sana. So I think hiyo pia ndo ikachangia hapo sana.
Ikachangia.
So akapelekwa hospitali na mambo ni mengi, but najua ataweza kupona tu. Tuna
Na kuna huo ugonjwa umesema pepo punda.
pepo punda, pepo punda.
Ni alikuwa anakaa karibu na punda ama nini?
Pepo punda ni hiyo ugonjwa ya ukikula maziwa mala na matumbo. Sasa kuna vile tumbo pia inakuchanganya sana.
Na kuchanganya. Na so ni kweli ni mgonjwa.
Ni mgonjwa hapo, aliadmitiwa but sasa ana feel poa. Najua ataweza kutolewa very soon. Sasa nilikuwa nimeenda tu pale kumsaidia kulipunguza deni, but
Akasema hataki.
akakata. But alikuwa alinitext baadaye akasema Obidan, naomba kama unaweza rudi tena mara ya pili, but nikamwambia pesa nishakula nao popcorns.
Kwambia urudi, umrudishie hiyo pesa.
Nirudi, nikamwambia sasa hapo haiwezi.
So unaona mbona alikataa pesa yako?
Si ukataja alikuwa anataka kunywa. I think ni pepo punda ili affect hadi akili. Sasa ni hakuwa anafikiria anaweza kosa pesa. Sasa vile aliamka akapata iko na bill. Na nasema ni ile tu hali ya ugonjwa hapo.
Kuna msichana mwingine anasema yeye ni dadake. Kuna msichana anaitwa Manzi wa Mombasa. Anasema yeye ni dada Manzi wa Kibera. Na akasema si mgonjwa, anadanganya.
Najua watu wengi wanasema hivyo, unajua kwamba watu wanamjua kwa kufanya hizo ma skit skit, but inao ni ya ukweli.
Hii ni ya ukweli kabisa.
Ni ya ukweli juu aliadmitiwa kwa na feel fit. Na kila mtu anaweza gonjeka, sio uligonjeka. Rais anaweza gonjeka, Magufuli anaweza gonjeka, aligonjeka akakufa, mtoto anaweza gonjeka, so ugonjwa si kitu ya ambao unaweza sema unajekelea.
Ya kujiekelea.
Unajua pia unaweza amka upate hata pia maybe kama hujafanya deworming bado ni ugonjwa, juu utakuwa unakula sana, so kugonjeka kuna aina mingi ya kugonjeka. Yeah.
Na nilikuwa nimesahau, tuko fedha kwa kazi yako. Nilikuwa nishaweka advertisement kidogo, mwenye ako area akuje kwa kinyozi. Hebu tuambie kinyozi inaitwaje?
Inaitwa ObidanDela Barber Shop. Kama vile mnaweza angalia hapa hivi, hata ni tuko hapa sehemu za fedha Embakasi. Hapa mbunge wetu ni Babu Owino. Babu Owino tunaomba kwanza tutengenezee barabara huku kukinyesha matope. Watu wanaweza slide hadi kwa relationship za watu wengine. Sababu Babu Owino unajua wanataka kura mara ya pili, tutengenezee lami, but iko place poa, ukiangalia it's a very fancy place.
Iko place poa sana.
Kuko busy, kwa watu wananyolewa, mandhari fiti sana. Unaweza ona kazi endelea vizuri hapo.
Watu tunaona kazi inaendelea vizuri.
So tunafikiria watu watengeneze nywele, tusifuge nywele sana. Watu wa dreadlocks tutatuma vijana wa tuna pia dreadlocks waxing nini.
Mnatengeneza ama?
Pia tunakupatia stockings ukimaliza kutengenezwa. Shower cap pia tunakupatia hapo.
Hebu waambie bei pia mimi nisikie bei.
Bei ni ya bottom up, ni bei ya mwananchi wa chini kabisa. Lakini matokeo ni ya Azimio, utatu utakuangalia pale umeng'ara sana. Sasa bei ni fiti, ni bei yetu ya chini ya mwananchi wa kawaida, but unapata service nao ni service fiti sana.
Bei ya mwananchi. Oh. Iko fiti sana. Na mko na namba ya kazi?
Namba kazi ipo in case mtu akitaka kuja for direction, ama pia first unaweza angalia pale on Instagram @ObidanDela Barbershop and Spa, unaweza DM hapo hivyo. Ama pia maybe kama wewe ni mtu ambao unataka kupiga simu, unaweza piga hii namba hapa 0785 036 820.
Hiyo ni namba ya kazi kama unahitaji kunyolewa vitu kama hizo za kutengeneza dread, si ndio?
Hiyo ni namba. Hizo unaweza kutaka unakuja hapo. Pia makucha. Warembo wache kukula makucha kutoka class 1 hadi umemaliza university bado wanakula makucha. Hapana, kujeni mtengeneze makucha mkae fiti bana. Hii maisha lazima upambe nywele bana, lazima upambe nywele ukiwa unakaa vizuri bana.
Na sasa nikurudishe huko hospitalini. Niona umefukuzwa na wenye mlikuwa nao wakaambiwa wabaki, wewe uondoke. Kama waondoki, wamuondoke pamoja.
Pale kwa kufukuzwa ni hao majamaa vile waliniita kando, walikuwa wanataka niwapatie hiyo pesa.
Nikaona mmewekwa kando kuongea, sijui mlikuwa mnaongea nini?
Tuko tunaongea, kulikuwa na maswali kadha kadha ilikuwa imekuja pale kutaka kujua mbona nimekuja pale nini na nini, ndio pia waelewe side yangu. Mimi sikuwa na ubaya kuja kutembelea mtu. Sasa najua mrembo alikuwa amekuja hospitali, ilikuwa karibu na maeneo ambapo napajua. Sasa nilikuwa nataka nipitie ili kuwasalamia tu.
Nikumuona.
Najua pia rafiki ni yule ambaye anakufariji wakati wa dhiki, unaona. Sasa nikaona kama hata maybe kama umekosana na mtu but unaweza msupport in one or another, unafaa bado unatokea pale unamsaidia, si ndio? Kwa hiyo leo ni mimi, kesho ni wewe, unaona.
Na saizi hujafikiria mpe hiyo pesa venye nakwambia umrudishie?
Pesa hata nao nilishatumia. Najua mambo ni mengi. Na kama alikataa hapo pia najua kuna wale ambao walikuwa wanahitaji ama walikuwa na feeling za wasaidia sana, but as per the moment sidhani kama bado naweza toa usaidizi wowote kwa sasa.
So tuseme hauna ubana eh? Na venye mlikosana ulikuwa umesema amekuibia.
Ni pesa yangu ile tulikuwa nasema tu nile anirudishie pesa yangu ya harusi, alikuwa anirudishie 5 million.
Alirudisha?
Sasa aligonjeka after hapo. Sasa after amegonjeka pia mfuko iko ICU. Mfuko iko ICU sasa saa hizi ndo tunangoja arudi kwanza apone na nirudishie 5 million zangu.
Na sasa huyu ana date saizi, ni ana date saizi, si ndio?
Huyo ni kazini yake huyo.
Ni kazi ana eh?
Huyo ni kazini yake huyo.
Huyu mwenye ana date saizi ni kazini yake. Wa, ni kweli ama ni
Ukiangalia tangu wamekuwa marafiki tangu kitambo. Na mimi aliniambia ngo jamani kazini yake hivyo, na mimi nilikuwa nikijua.
So ulikuwa unajua jamaa hata kama hamjaachana bado.
Jamaa tulikuwa tunamjua sasa, alikuwa nilisaidia pia jamaa, jali introduce kama kazini yake. So kutoka hapo tukakuwa marafiki kidogo, hata mara mingi nikiwa nakutembelea nampata kule. Jamaa hata pia nikamtafutia kazi, aje huko Kibera alikuwa anafanya kazi ya kukata dogi mkia. Alikuwa anakata hizi dogi mkia.
Huyo kazini yake.
Sasa kuna zile watu ambao wanapenda kuna wale majamaa ambao wanapenda mbwa sasa kuwa na mkia mrefu.
Unapenda hizi dogi za kienyeji hizi. Haupendi, ilikuwa kazi yake anazikata mkia.
Anakata mkia.
Sasa nikamtoa hapo, at least nikamtafutia kazi decent. Nikamtafutia kazi pale, hata alikuwa anafanya kazi kwa bank. Unaona sasa kutoka hapo nikaona ile si heshima alifanya juu wakati wa harusi. Jambo ambalo ilituma nikasirika, nikasema nirudishie pesa yangu. Ni ile wakati wa harusi niliwapata baada ya harusi kwenye matento, walikuwa ni kama wanakisiana.
Huko unajua
Sikuwa najua kama kumbe wako na usia ama kuna mambo ambayo inafanyika.
inafanyika
So kutoka hapo kwenda kuuliza Manzi wa Kibera akaniambia alikuwa anajaribu kubembeleza huyu jamaa. Juu jamaa alikuwa anataka apatiwe mchele na watermelon afungiwe. Na sasa but ilikuwa imeisha sasa, alikuwa njaa sasa, alikuwa anataka afungiwe.
Alikuwa njaa. Huyo kazi ni yake mwenye anadate naye saizi.
Ewe wanasema kazi na yeye. But mimi nikasema nisamee. Kutoka hapo kuja kupiga piga hesabu zangu nikaona kwa zile vitu ambazo alikuwa amenifanyia mimi nikaona pia pale kwa nyumba zile mambo ya kuweka soda kwa thermos, najua zile vitu ambazo alikuwa ananibisha ibisha kidogo.
Soda, juice. Hiyo pia mimi niona ni aibu mbaya.
Anyaibu sana sana.
Alikuwa anakuaibisha sana.
Ni sana nikaona but nilimpenda kwa hiyo hali bado nikajaribu kumueleza, but ni kama
Ukajaribu kumchange.
sio jamaa alikuwa ameanza sasa kumdanganya sasa.
Wa, ni kali. Lakini saizi venye anadate huyo cousin yake venye umesema, bado anawekewa nini juice kwa thermos na soda.
Najua sasa huyu jamaa hajabadilika bado, but sasa najua afanye mambo mengi juu ako expectant sasa. Na ako na ni mjamzito sasa, na najua saizi afanye kazi ngumu ngumu sasa. Najua either ni ule jamaa ndo anafagia nyumba, anapiga deki, anaosha vyombo. Huyu jamaa anafanya hizo kazi sasa. Sasa juu mrembo pale ni mjamzito hapo.
Amechoka. Ulikuwa umesema amemeza pete ya harusi huko.
Alimeza pete, pesa ya harusi, pete ya harusi.
Na hiyo mimba ni ya nani by the way?
Mimba mara kwanza najua nilikuwa nimesema si yangu, but nikaanza kupiga hesabu.
Mliachana after
Nikaona kama sasa ni 3 months ago, 4 months ago, but mimba iko 6 months. So nikaona
mimba iko 6 months, so mimba ni ya nani? Ni ya huyo cousin yake.
nikashuku ni yangu juu nikiangalia pale jamaa nilikuwa nimesikia yeye
Mimba ni yako. Hiyo mambo ingine.
hawezi mambo mengine juu alikuwa na kaswende. Sasa unajua pia kaswende ukiwa nayo.
Akona kaswende.
Nilikuwa nimesikia hivyo sasa nikasikia
Huyo cousin yake mwenye una date naye, si ndio?
so najua watu nao huwa wana shoot blank. Sasa nikajua yeye naye hawezi kuwa na huo uwezo, but tutaongoja tu DNA itafanyika alafu tutajua.
Tujue mtoto ni wa nani. Na sasa wewe unaona wakiendelea sana na huyo boyfriend wake wa size.
Sioni akifika mbali juu mrembo sasa anatafuta passport, anafaa kusafiri.
Aenda wapi?
Alikuwa enda Ukraine, but Ukraine vile kuna vita sasa ni kama ataenda huko. So I think pia anaweza enda Germany.
Ulimkataza asiende?
I think anaweza enda Germany huko na anajipanga safiri.
Na sasa wewe ukiona wakiachana, unaweza taka kurudiana naye?
Hapana, pale huwezi. Pale napo itakuwa ngumu kidogo.
Na ni kitu gani kingine alikuwa anakusumbua sana hujawahi sema kwa social media yote tu? Useme saizi.
Ni vile kumanage pesa ilikuwa ngumu kidogo. Na pia unapata alikuwa ameachia shule class 3, sasa alikuwa anataka aongeze anataka rudi shule but angeweza juu kuna wakati pia aliniaibisha kwa mtoto wa jirani. Nakumbuka kuna mtoto wa jirani alikuwa amekuja asaidie kufanya hizi homework, ajue mambo ya CBC lazima ufanyishwe vitu. Sasa mtoto wa jirani kwenye homework yake alikuwa ameulizwa, alikuwa ameambiwa andike ni nchi gani iko kando ya America, which is the next country, which is the country next to USA. Nikaona hapo Manzi wa Kibera mama mwambie aandike USB. Sasa nikaona nikaanza kuona hizo mambo ambazo sikuwa
USB.
nikamwambia andike USB hapo. Sasa nikaona hizi mambo nazo ni mambo.
USB ya GB ngapi?
Unaona, so nikaanza kuona hizo mambo nazo ni vitu ambazo haziwezi. Na chapati pia ni ngumu sana. Mambo ni mengi tu sana vile singeweza kueleza.
So aliachia class 3.
Aliacha class 3.
Afadhali umechanua mambo mengine hatukuwa tunajua. Na sasa huko unaona unarudi hospitali siku gani?
Huko hata maybe sidhani kama
Mimi niko ready kukurudisha huko.
huko itakuwa ngumu kidogo juu I think anaweza dischargiwa anytime from now.
Ukaenda kuona mgonjwa. So tuseme hali yake inarudi kuwa sawa.
Atarudi hali ikiwa sawa. But bado haja tu mfuko itakuwa ICU juu unajua ana kitu.
So kuna venye mnaweza mchangia. Mtu kama ex wake.
Mimi kuchanga saizi siwezi. Saizi kuchanga nao ni ngumu. Juu pia mimi pia niko na changamoto zangu mingi. Za tunakuchangia mtu ni ngumu juu alikata zile hela, unaona?
Na ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa taslimu 100,100.
Hiyo nilikuwa nampea akakurushia. Maybe kichwa, sio kusema kichwa yake iko sawa.
Ni kichwa iko sawa, but saizi pia Kama ni mtu ametoka pale Central, ni mtu ambaye angestahili afikirie mara mbili. Naona pia aliangusha jamaa zake pale.
Mlikuwa na Kenya versus Food huyu jamaa. Yeye alikuwa anakupeleka huko.
Nilimpata tu huko, alikuwa huko tayari.
Alikuwa huko huko. Na kuna jamaa mmoja mlikuwa naye mrasta hivi. Ni nani kwako?
Hao ni marafiki tu pia walikuwa wamekuja kusupport hapo.
Tunashukuru sana kwa story na mambo mengi hatukuwa tunajua. Unajua hii kitu ya kuwekewa juice kwa thermos na soda nilikuwa naona ni story, ni kipindi.
Si kipindi, hizo ni vitu ambazo zimenifanyikia sana.
Kumbe ni kitu real. So ulikuwa unateswa sana.
Nilivumilia, nataka kuvumilia.
Sasa tukimaliza, hebu waambie mafans wako
Waende pale @Obidandela on Instagram. Niko bado single and searching pale. Kama unajiamini, uko na gari, uko na TV, uko na fridge kwako, unaweza ni text hapo.
na thermos ya kuweka juice.
Na uko na thermos kubwa, unaweza niambia kama uko nazo. Na sasa sitaki mtu ambaye ana pesa, juu nimehangaika sana.
Umehangaika sana.
Unajua shida ya Kenya, mtu atakusalamia mambo Instagram asubuhi reply niko poa, nakwambia gasi yangu ishaisha. Sasa hizo vitu pia nimezipitia sana. Sasa naomba pia like but I'm planning to do nataka kufanya contest inakuja very soon ya I'm looking for a wife. Na nimeona since nimepata upendo mingi sana kutoka Kenya pale Ujerumani, Dubai, Saudi Arabia, wapi. Sasa naomba nawaambia very soon tuna launch hiyo show. Yeah, ndakuwa nikitafuta bibi tena, so hiyo ni tunakuja very soon. Sasa kama uko mahali una feel uko na hizo quality za wife material, enda pale ODM.
Wakuje.
You know something big inakuja very soon.
Wakumbushe jina kama wako single.
ObidanDela hapo, yaka uko single pia usihangaike sana. Usikajipeleke out peke yako.
Akuwe na kakitu pia.
Ni mzuri pia. Ni mzuri pia, at least pia uko na nauli ya kuja mara ya kwanza, unaona? So pia unaweza follow, subscribe pale on YouTube @Obidandela. Wasio na subscribe sana pale pale hata.
Niona unakaribia 20K subscribers.
Wasio wananiambia Obidandela unafaa kuwe serious sana, but then nataka tafute content fit hapo yenye ambayo itaweza kuwa entertain vizuri hapo.
So cha muhimu uko single wakuje.
Waje tusaidiane hii tuone mahali itakuwa vipi. Ukiwa uko sehemu za Kisumu, Kilifi, uko Narok pale, uko Uganda, uko wapi, unaona pia wanatafuta mtu US pale.
Wako US, wako Saudi Arabia.
Waje sana.
Ama Saudi Arabia wataki.
Nawapenda sana Saudi Arabia, kwanza nawapenda wale ni mafans wangu sana.
Wanakuanga na bidii sana. Unajua wale ni wanasupport sana.
Na wako na bidii sana. Hao ni watu ambao wako na upendo kubwa. Hata bedhemo most of my fans wengi huko Saudi Arabia pale Gulf, wapi Dubai huko nini, Yemen.
Kubwa sana.
Pia TikTok pale, wala mama ambao yuko TikTok pia tuko po TikTok pia ObidanDela, Facebook ObidanDela, Instagram pia pale ObidanDela, si ndio? Sana sana make sure pia una subscribe hapa kwenye John Silver TV ama unajitaje?
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Make sure umesubscribe jamaa. Ametoka mbali sana. Najua pia alijaribu acrobat, akaona acrobat haiwezi.
Kanishinda.
Akaanza kufanya kazi ya caretaker, caretaker nao. Unajua Kisii uko na hasira sana sana, alikosana na watu wengi kwenye plot.
Nikawa nawafukuza tu.
Akafukuza watu, hadi akakaribu afukuze landlord kwa plot yake.
Lakini usiwaambie sana.
Sasa basi ni poa tena sana.
Utakosa kazi.
Make sure na subscribe at least.
Kazi itaisha.
Niko sure hii show after hii show inaenda kufika more than 50,000, ndio?
Bado 1.1 point something ifike 50K.
Si najua watawatch show na itawabamba sana.
Yeah, na ujumbe kwa Manzi wa Kibra.
Manzi Kibera nilikuwa nataka tu nimwambie aache kuchanganya matumbo na maziwa mala. Hiyo ni kitu ambayo inaweza kuharibu sana. Itakuchanganya sana kwa vitu ambazo unafanya. Na ile 5 million yangu sijasahau. Ukipona tu hivi bado tunaendelea kufuatilia hiyo pesa.
Bado arudishe pesa wenyewe, sio?
Pesa yangu naongoje.
Na kuna huyu msichana huku nijibu. Kuna msichana anasema Manzi, akona sister kwanza. Kuna msichana anajiita Manzi wa Mombasa, anaitwa, sijui anajiita.
Msema ni dadake. Unajua siku hizi pia huwezi jua mambo hayo, but kama ni dadake ni anafaa.
Maybe unaweza kuwa unajua juu ulikuwa bwanake.
Najua sasa pia familia yao ni kubwa, sasa siwezi jua kila mtu wa kwao.
So ni kubwa sana.
Familia yao ni kubwa, so huwezi jua kila siku like wako na nani nani ambao ndio wako pale, but kama ni dada yake anafaa jitokeza hata aseme walikuwa wapi, walikuwa wanaishi wapi nini.
So walikuwa wapi? Story ilikuwaje juu huyo?
Story ikakuwaje wakapatana.
Juu kuna interview alikuja akasema huu ni dadake na sasa amemkataza vitu mingi mingi hata kumsikiza.
Ni sawa, tunajua kama ni dada yako.
Ni mkubwa wake. Lakini venye yeye aliogopa kuishi Mombasa huyo dadake.
Oh, iko sawa kama ni dada yake ni sawa, tukatai.
Najua yeye maybe anajitokeza ama maybe watamtafutana, maybe waongee.
Waongee, wasolve.
Ama maybe kama ashaonyesha kama kuna ile effort ya kumtafuta. Najua watapatana tu, najua milima ndio patana, but watu hupatana.
Watu patana, ya. Kweli kabisa. Huyo msijana anaweza nadhani unamjua.
Mgani?
Wamefanya mwanzo Mombasa, wamefanya kazi na Brown Mauzo.
Wamefanya kazi, wametoa ngoma.
Na music ya.
Hebu ndio nitazame pale hivyo. Wimbo mwenyewe unajitaje?
Hata sijui, mimi nasikia tu story.
Oh, unajua sana watu wa Rasta ni wanasikiza vitu za Jamaica sana. Oh, no support Kenyan music.
Wewe maliza show, umemaliza show. Uko sawa, umemaliza show.
Iko sawa, make sure una subscribe pale, follow me on Instagram, Facebook @ObidanDela.
Kwa
Make sure kama maybe wewe ni mrembo jamaa unataka mambo na beauty, kuja hapo ObidanDela Barber Shop and Spa. Tunafanya launch very soon, tuta invite hapa. Yeah, tukuje tufanye fanye mambo hapo. Ona vile kama jamaa hapa pia ananyolewa vizuri.
Naona kazi iko fresh.
Huyu ni MCA wa Utawala huyu ni MCA wa Utawala amekuja kunyolewa hapa na huyu ananyoa na 10,000. Kutoka hapo afanyiwe massage.
Naona kazi safi. Mimi nikimaliza hivi hivi naingia hapo.
Ingia hapo fanywe mambo, aguzwe massage huyu. Una pia anarudi mara ya pili huyu juu si vile kazi yake iko sawa, juu vile ananyoa ni kunyoa namrudisha pale hivyo kwenye kazi sana.
Sasa tukimaliza tuko na studio ya kurekodi audio. Inaitwa Kido Records.
Kido Records, iko wapi hiyo?
Yeah. Hiyo iko Greenspan Mall, Donholm, phase 8 hapo.
Iko kwa plot ama iko wapi?
Iko kwa nini? First floor.
Oh, first floor.
Hapo Greenspan Mall.
Oh, iko sawa, japo tunajua zile studio za nyumba hizo na record alafu nasikia maji imekuja.
Sasa
Neno naacha kurecord.
hiyo ni branch ya JohncenaSilver TV.
Tutakuja pale tutembee na tuone kazi ambayo unafanya.
Na audio tunafanya na bei rahisi sana, 10,000.
10,000, iko sawa.
Saizi ni offer ni 6K. Tumefanya fanya wasanii kadhaa kabisa.
6,000. Na unatoa hit songs ndio? Atakuja pale nitembee. Rane za amua ninge nitoe wimbo hapo, ndakuja tuone mambo itakuwaje hapo.
Bado kuna ngoma mpya nimefanya kama hamjaona, iko hapo, kwani mimi ni mwanamke. Kido Records. Johncena Silver.
Hatuogopi. Wacha wakuje. Asi, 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 ati tusitoke kwa nyumba. Kwani sisi ni wanawake? Ati?
Fade on the beat.
Sasa mrembo, rada gani ni JohncenaSilver na we ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Mweni wa Makueni, si Makueni tu, nyumbani ni Kitui.
Iko hapo chini. Yeah.
Tutakuja tuitazame pale sawa.
Ngoma mpya. Nafanya vizuri sana.
Tutakuja tuiangalie kaka, si ngumu.
Sasa tumemaliza, nipe mic yangu.
Shukrani bana kaka.
Yeah. Nashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi.
Karibu kaka.
Sasa venye umesikia, kimbia kwa YouTube yake msubscribe. Unamjua huyu ni bwana mabibi zetu. Anasema ako single eh? Na anahitaji bado. So kama uko mrembo unaweza, uko na gari, uko na pesa. Na kama unalala kwa kitanda kutaki, anataka mtu akulala chini eh? So make sure you subscribe to JohncenaSilver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida.